Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na hisia kubwa sana na wamekuwa hawataki kuficha ficha kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika moyo wake, na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye hajakuwa na hiana kabisa juu ya kumpa pongezi Diamond Platnumz na Koffi Olomide kwa nyimbo nzuri ambayo ameweza kuifanya. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja hajaamini kama kweli kingeweza kuhappen, lakini at the end of the day kimeweza kuhappen na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi sio kushangaa tu, bali watu wengi wameweza kupenda sana kile kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady, na watu wengi wakiamini kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao sio wanafiki hata kidogo, na akionekana kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho kimekuwa kina mantiki makubwa sana, na akionekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijua kitu gani ambacho wamekuwa akikifanya, na kila mmoja amekuwa aki-appreciate kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady tunajua kabisa ni mtu ambaye kwa sasa hivi wamekuwa akielewana sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo hakina mashaka, na ndio maana watu wengi wanaamini kabisa, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimgea sana credit Diamond Platnumz kutokana na ule ukaribu ambao kwa sasa hivi wamekuwa nao, na pia sio ukaribu tu, lakini pia nyimbo ambayo ni nzuri ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz na Koffi Olomide pia vinasababisha mtu pia kummotivate na kuweza kusifia kitu kizuri. So Zari kitu alichokifanya bwana ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu cha kuzingatiwa sana, kwa sababu ni watu wangapi ambao wameshindwa kutoa credit kama hizo hapo, lakini mtu kama Zari the Boss Lady ameona hapana, kitu hiki hapa kitakuwa sio sawa kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. Akaona bwana, kama noma na iwe noma, kama mbwai iwe mbwai, we wacha tu mimi nitoe zangu credit kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu kila kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz mule ndani kinaonekana ni cha kiunyama sana, na kinaonekana ni kitu ambacho kusema za ukweli amepania, na kitu ambacho kimefanyika mule ndani ni to kill up. So kitu ambacho kimefanyika kusema za ukweli kweli ameua kinoma noma, na mule ndani kila kitu kimekuwa kikienda sawa sana, na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kwenda sawa kabisa na staili zote ambazo ni za kucheza za kila kitu. Koffi mwenyewe pia ameweza tunaona kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hanaga hiana kabisa juu ya Diamond Platnumz. Angeweza kumsifia Diamond Platnumz at any situation, na ndio kitu ambacho ameweza kukifanya. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao tumeona kabisa wamekuwa na akili nyingi sana na wamekuwa wakifanya kila kitu, sio kwa sababu ya kuiga tu au kwa sababu ya kutaka sifa, bali anaonekana ni ile love ambayo amekuwa nayo, na ndio maana bila hiana ameamua kuweka wazi juu ya nyimbo ya Diamond Platnumz kuwa ni nyimbo moja kati ya nyimbo kali sana ambazo hajawahi kuzisikia hapa Afrika, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kuvunja rekodi kubwa sana. So tunaona Zari the Boss Lady ni mtu ambaye amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana na amekuwa akipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akionekana amekuwa akimrespect sana Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akikubali kazi zake zile alizokuwa ambazo amekuwa akiimba. Tunaona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameweza kutoka mbali sana, na mpaka hapa alipofikia kusema za kweli ni safari ndefu sana. Zari the Boss Lady toka alivyotua katika kipande hiki hapa cha Tanzania, tumeona ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa na ujasiri mkubwa sana juu ya Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote amekuwa akionekana kabisa akieleweka na akiwa anafurahia kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda na wamekuwa wakifurahia juu ya nyimbo za Koffi Olomide na Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma hii hapa toka tu ilivyotoka video yake, basi kila mmoja amekuwa akiipenda sana style na kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika katika video ile pale, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiipenda sana, lakini Zari the Boss Lady Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipewa ujasiri mkubwa sana na Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua kuweza kuongea chochote kuhusiana na kila kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady ameweza kuonekana kuipenda nyimbo sana hii hapa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, na kila kitu kikionekana dhahiri kabisa kweli Zari the Boss Lady ameweza kudata na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz. So bwana, mauno ya Zari the Boss Lady unaweza kusema kwamba ni mauno fulani hivi ya kibabe, ni mauno fulani ambayo yamekwenda shule na kila mmoja ameweza kushuhudia ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kucheza nyimbo hiyo hapo ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinaonekana ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiteka kila aina ya baby mama wake, na kila baby mama wake amekuwa akionekana kupenda sana nyimbo za Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana na wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So kile kitu ambacho wamekuwa wakifanya Diamond Platnumz ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipendezewa nacho, na ndio maana unakuta mtu mpaka Zari the Boss Lady anaamua kuchukua muda wake na kuweza kucheza kidogo dakika mbili tatu nyimbo ya Diamond Platnumz, unachukua unaweka wa e bwana, kitu hicho hapo unaweza kuona it's very simple, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana kutokana na vile tu watu ambao wameweza kukaa chini na kuweza kuandika na kuweza kuimba. So Zari bana ameamua kuisifia live kabisa nyimbo hii hapa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Zari amekuwa akipenda sana kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na hii yote inaonekana ni jinsi gani ambavyo kuna love, kuna happy kati yao wawili, kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanadada kuweza kumshawishi na kufanya kitu ambacho kusema za ukweli kingeweza kukunufaisha wewe au kingeweza kukugea respect wewe, lakini tumeona kabisa Zari Lady ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa akipenda sana kile kitu ambacho amekuwa akitaka kukifanya, lakini pia akakifanya kwa usahihi. So kitu hicho hapo kinaweza kukufunza vitu vingi sana kwamba Tanasha Donna, Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani, lakini pia ni mwanamke ambaye anampa heshima kubwa gani Diamond Platnumz, na ndio maana akaamua kufanya vitu kama hivi hapa kuweza kusifia nyimbo ambayo ni ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz. Ni kitu cha kukubalika sana, lakini pia ni kitu cha kuigwa sana. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi ni time yako hii hapa ya kuweza kucomment katika video yetu hiyo hapo ambayo unaitizama na kuweza kusema chochote kile ambacho wewe unahisi kabisa hujaelewa ama una kitu ambacho kinakusumbua sana, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani vistaha ambayo lugha haitaweza kumbughudhi mtu yoyote yule. Lakini pia hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yako hii hapa pendwa.